Kama kuna namna ambayo inatumika kwa wasanii kuchukua airtime au kuhit au kuteka mtandao kwa muda mrefu. Sasa hii namna ambayo Dulla Makabila na Haji Manara wanaondoka nayo imekuwa ya kibabe kabisa. Kuna matukio mengi yamekuwa yakitokea Tanzania kwa hizi wiki mbili tatu, lakini yamekuwa hayasikiki kabisa kama ambavyo mchongo wa Haji Manara, Zailisa na Dulla Makabila unavyochukua headline, yani unavyo make headline. Sasa Haji Manara na Dulla Makabila wamepigana mkwala bwana, baada ya Haji kusema kwamba Dula ifike kipindi a move on. Tunafahamu kwamba Zailisa ambaye ni mwanamke wa Haji Manara aliyekuwa ni mke sasa harari kabisa wa bwana Dulla Makabila, sasa hivi ni rasmi ni mchumba kabisa halali wa Haji Manara baada ya kumvisha pete ya uchumba na kumpa zawadi mbili tatu hivi, magari nini na vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara na Dula wamepigana mkwara baada ya Dulla Makabila kumdis kwenye wimbo kwamba Zailisa amepata mzungu, kwa hiyo asimchune kwa sababu anafahamu mapenzi yake huwa ni ya pesa na ni mtu anapenda kutrendi sana. Alikuwa anawatamani Irene Uwoya na Jacqueline Wolper. Sasa hivi kapata airtime ya kusikika. Asiyatumie mapenzi ya Haji Manara kama sehemu ya promotion yake ya kuhit na kusikika mjini. Umeona, kumbuke kwamba Haji Manara ana tatizo la moyo, asije akamuua akapewa kesi. Na hayo ni baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye ngoma ya Furaha ambayo Dulla Makabila katoa kwa ajili ya kumdisi Haji Manara na Zailisa ambaye alikuwa ni mke wake. Sasa imeenda sana, imefikia kipindi ambacho Dula ameomba pambano na Haji Manara kwamba bwana, ninaomba pambano mimi na mwana tuzichape na nini na vitu kama hivyo, japokuwa kwa Haji Manara sasa amemwambia Dula ifikie kipindi ukubali kwamba umeachika, umove on, ufanye maisha mengine kwa sababu unahangaika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Africa TV.